Katika zama hizi zama za vyama vingi, inahitaji uwe na moyo mkuu kusimamia haki. Nasema hivi kwa sababu wakati mimi nasimama naongea kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya Tanzania, wanaume na wanawake, wako watu wengi wakitaka nisizungumza, anaambia wewe ni chama fulani cha upinzani. Ukiambiwa hivyo unaogopa, kama we unaogopa, kama una kumbe, na kama we labda ni mpinzani kweli unaogopa.
Dr. Ananilea Nkya is a well-known activist and feminist in Tanzania, and for 20 years led the Tanzania Media Women's Association, TAMWA, and is currently sitting on the board of the Tanzania Media Fund. Also is the chairperson of Jukwaa La Katiba, which translates to Constitutional Forum. As an activist, Ananilea Nkya has challenged governments and institutions on matters related to gender equality and justice, and she recalls that her inquisitive nature since childhood set her on this path at an early age.
Kwa kweli sikutarajia kwamba nitakuwa mwanaharakati, lakini kuanzia utoto wangu niseme kama nilikuwa mtu wa kuhoji kidogo. Nakumbuka wakati niko darasa la pili niliwahi kumuuliza mwalimu wangu, nikamuuliza mwalimu, ni kwa nini watoto wa darasa la 4 hasa wanaume ndio wanakuwa kila siku wanakuwa wa kwanza kwenye ile foleni ile mstari wa kupanga kwenda kupata chakula. Mwalimu wangu akaniuliza, kwa nini unauliza hivyo? Nikamwambia kwa maoni yangu ninavyojua mimi, watoto wa darasa la kwanza wa kike na wa kiume ndio wangepata fursa ya kwanza kwenda kula chakula. Mwalimu kama alicheka kidogo, lakini hakunipa majibu. Lakini nilipoendelea nikiwa shule ya msingi darasa la 6, nikawa ndio nikapatwa na kituko fulani hivi. Wakati huo nikachelewa siku moja, badala ya kufika shuleni saa 1:30 nikafika shuleni saa 1:37. Mwalimu wetu wa zamu katika ile wiki alinichapa, nikalia sana. Nikalia kwa sababu nililia kwa sababu mimi sio kwamba nilichelewa kwa kutaka, lakini nilikuwa mimi nimeamka saa 11 alfajiri. Nyumbani kwetu tulikuwa tunaamka saa 11 alfajiri, na wazazi wetu walikuwa wanatupanga lazima ufanye kazi mpaka saa 12:30 ndio ujiandae kwenda shuleni. Na siku hiyo nilikuwa nimepewa kazi ya shambani ya kukwangua kahawa, kuondoa zile vitu vinaleta fungus, yale nani yanajishika kuleta fungus kwenye kahawa. Kwa hiyo ikileta fungus kahawa haizai vizuri. Nilikuwa nimepewa kahawa 5, miti mitano ya kahawa, na miti hiyo ilikuwa mirefu na miwili ilikuwa ina matawi. Kwa hiyo ilinichelewesha, sikuweza kumaliza kwa time iliyotakiwa. Kwa hiyo mwalimu alivyonichapa nililia sana. Nikasema lakini amenichapa kwa nini? Angeniuliza kwa nini? Yaani sio chapo tu mtu atakuuliza ulikuwa na shida gani. Mwalimu nikamwambia mwalimu, lakini ungeniuliza nilikuwa na shida gani? Akaniambia nimekuchapa ili ujue kwamba unapaswa kuamka asubuhi ili uwahi shuleni. Nikamwambia sio watu wote kwamba akiamka tu anakuja shuleni. Sisi kwenye familia yetu uamki tu unakwenda shuleni. Unaamka unafanya kazi nyingine. Kwa mfano leo nilikuwa nimefanya kazi ya kuangua kahawa 5 kabla sijaja hapa. Akashangaa. Kuondoa yale nani yanaleta fungus, kahawa 5. Na zilikuwa na matatizo kwamba ingeweza kumaliza lakini nyingine zilikuwa na matawi. Kwa hiyo sikuweza kumaliza in time. Hey, yule mwalimu akashangaa, kumbe tunafanya kazi asubuhi. Hakuendelea kuniuliza. Lakini nilichogundua kwamba pengine alienda kuambia walimu wenzake kwamba kuna watu sio kila familia wako, kila familia ina mambo yao. Alienda kumueleza kwamba labda Nilichogundua kwamba baadaye wakati nilikuwa nachelewa chelewa sio zaidi ya dakika 5, kwa sababu tulikuwa tunapanga kazi kwamba lazima utamaliza katika time ile, unless kama hiyo kazi iwe vipi, lakini lazima umalize kazi yako. Tulikuwa tumefundishwa discipline kwamba ukipewa kazi na mzazi huwezi kuondoka mpaka uimalize, labda siku ya kuwa na mvua tu ndo ampangi kazi. Kwa hiyo baadaye mwalimu ikaona kwamba hawanichapi tena, na nikahisi kwamba labda alifanya utafiti kwa sababu ni hapo hapo kijijini.
This incident that has remained etched in Ananilea's memory was one of the numerous occasions that she witnessed in her childhood. As she recalls, her desire for justice and equality came from her parents.
Baba yangu alikuwa anaishi alichokuwa anakizungumza, hasa kwenye usawa wa mwanamke na mwanamume kupata fursa. Nakumbuka mdogo wangu wakati yuko form 2 alipata ujauzito. Wakati ule miaka ya 70 kilikuwa kitu kizito, aibu kubwa kwa wazazi, aibu kubwa kwetu kama watoto nyumbani, aibu kubwa pia kwa kijiji. Lakini kijiji kilimshangaa babangu na sisi watoto tulimshangaa baba yetu, kwa sababu baada ya mdogo wangu kujifungua alikaa nyumbani miezi 3 kumnyonyesha yule mtoto wake. Babangu kumbe ameenda kutafuta, maana alikuwa government school, alikuwa amepasi kwenda shule ya serikali. Lakini baadaye babangu alivyokuja akamuomba mamangu, sijajua alivyoongea vipi, lakini sisi tuliona hiyo transactions zinavyofanyika. Mdogo wangu anaondoka kwenda shule, akamwacha mtoto mchanga wa miezi 3. Mamangu akabaki naye, yule mdogo wangu akaenda shule. Kwa hiyo kikawa, kwa hiyo wakati huo babangu akawa kama ameseti kitu fulani kwenye kijiji. Watu walimshangaa sana. Nakumbuka kuna na siku moja hapo kijijini kwetu alikuwa anakuja kama ndugu yetu hivi. Babangu akija anamuuliza, lakini wewe kwa nini baba unapeleka watu, unahangaika sana na watoto wa kike wakati watoto wa kike wataenda kwa waume zao? Babangu anamwambia wakienda kwa waume zao ni watoto wangu, sio wa kwako. Wa kwangu kila mtoto atapata nafasi yake, kwa sababu kila mmoja ana nafasi ya maisha yake. Kwa hiyo ndio alikuwa anawajibu hivyo. Lakini baadaye tulivyoendelea kufanya maisha mpaka tukasoma tukamaliza, babangu akaanza kupata reward, watu wakashangaa tena. Kwa sababu wote kama watoto tulihangaika, tuhakikisha ile nyumba ya nyumbani ya matope tulibomoa, tukafanya pale nyumbani pakabadilika sana. Kwa hiyo watu wakashangaa tena. Yule baba tulikuwa tunamshangaa anasomesha watoto wa kike, watoto wa kike ndio tulisimamia sana, yani kusimamia kwamba hapa nyumbani kwetu lazima kubadilike. Tukajenga vizuri, tukapaka mabanda ya ng'ombe tukabomoa yakawa tofali, tukafanya vizuri. Kwa hiyo ikawa ndio mabadiliko hayo. Kwa hiyo kwa kweli nataka kusema kwamba mimi sikupanga kuwa mwanaharakati, lakini maisha ambayo aliishi baba yangu na mama yangu yalikuwa ni maisha ambayo ndio yamenijenga nikawa nilivyo leo. Wazazi wangu walikuwa wameona miaka yangu mingi, na kwa sababu walinijenga namna hiyo, kujua kwamba kuna usawa kati ya mwanamume na mwanamke, alafu kuna kujali watoto, kuna tumefundishwa pia kwamba lazima ujali wazee.
Her courage and readiness to stand up for justice has made Ananilea Nkya a bold critique of the establishment. As a young woman, she stood up against inhumane and cruel punishment that was meted out by army officers to national service recruits.
Baada ya kutoka kwenye maisha ya babangu na nikapita JKT, nako nilikutana na hizo, kwa hiyo harakati nikafanya nazo pia JKT. Nakumbuka wakati niko JKT kulikuwa vijana ambao walipata shida, walihesabiwa kama alitoroka, lakini walipokuja adhabu walioipata sio ya kibinadamu, wakawa wanaadhibiwa sehemu zao za, nikisema sehemu zao za utu, si ndio? Mmenielewa? Mimi nikashangaa, nikaenda kumuuliza afande, nikamwambia afande, kwa nini unataka kuharibia wazazi walio wazaa hao watoto, kwamba waharibu watoto wasiwe watu? Ni kwa nini wape, badala ya kuwapa adhabu ya adhabu unataka kuharibu utu wao na ni kama kuwaua kabisa kama wanaume. Yule si wakashangaa, wakauliza, kwa sababu na mimi nilikuwa nimepata adhabu ya kufungwa pia Kwa sababu hizi harakati unavodai vitu unakuwa na wewe unakumbana na vitu. Lakini na mimi hiyo ambayo tulikuwa tumefungwa wote tulipata ruhusa ya kutoka tukachelewa. Kwa hiyo tukafungwa. Katika kufungwa sasa wanaume wanakuwa punished namna nyingine, wanafanywa vitu ambavyo unaona sio vya haki kwa binadamu. Kwa hiyo livyoje hivyo, yule CEO akasema kesho yake akatoa oda kwamba tuondolewe. Yaani kwa sababu wenzetu tulikuwa tumewekwa ili tuongezee mwezi. Wenzetu walikuwa wameshaondoka ili tuongezee mwezi ili tufidie siku wiki ambayo tulikuwa tumechelewa, kwamba tukabakishwe mwezi mzima. Lakini baada ya kuona kwamba nimeenda kuhoji swali kubwa namna hiyo, tukaambiwa wote tuondoke nyumbani.
Ananilea became a journalist and worked for many years in the media industry before she joined the civil society formally to head the Tanzania Media Women's Association, TAMWA, in 2001.
Mimi nilikuwa nafanya Radio Tanzania Dar es Salaam siku zile kabla haijabadilika kuwa TBC hiyo mwaka 2001 ndo niliondoka Radio Tanzania Dar es Salaam. Na niliondoka kwa sababu tulikuwa tumeanzisha chama cha wanawake wanahabari Tanzania TAMWA. Na sisi tulikuwa ni chama ambacho tulikuwa tunajitolea, tulikuwa hatuna mishahara wala nini, kwa hiyo tulikuwa tunajipangia watu waende wakaongoze na kukijenga ili tuweze kuwa chama ambacho sauti ile kusudio letu kwamba chama chetu kwa sauti ya wanawake, sauti ya watoto, kuwasemea. Kwa hiyo wenzangu wakawa wameniona kwamba mimi naweza kuwa kiongozi. Wakati aliniambia mwanzo, nikamwambia nisubirini kidogo niweze kujiandaa kwa sababu naona kama mmeni. Kwa hiyo mwaka 2001 kukawa kulikuwa na demand ya hiyo, kwa sababu mwenzangu aliyekuwa ametangulia alikuwa amesema anaondoka. Kwa hiyo nikaingia kule. Lakini nilivyoingia kule niliamua kuingia kwa agenda, kwa sababu sio tu niliingia kwa sababu kulikuwa na hitajio la mtu, lakini ni wakati nilipoingia kulikuwa na political space, I mean kulikuwa na mabadiliko ya masuala ya siasa, kwamba ndio tulikuwa tumeingia kwenye vyama vingi mwaka 92, na nilikuwa nimeona kutoka hiyo 92 mpaka hiyo 2001 jinsi ambapo vyama vya siasa vilikuwa vinaendesha siasa zao, wanawake wanavyofanyiwa, sauti zao mara hawana sana, alikuwa mtu wa kuwasemea kwamba wana haki ya kushiriki katika siasa, kugombea nafasi za uongozi bila kunyanyaswa, bila kubugudhiwa, kuomba nafasi kwa sababu wote ni Watanzania na tuna haki ya kugombea na tuna haki ya kushiriki kwenye siasa. Kwa hiyo nilikuwa na lengo ile kwamba nikiingia pale, kwa sababu TAMWA ni sauti ya wanawake na wanaume, ili swala la nafasi za siasa nilizungumze. Na nilizungumza sana katika mambo ambayo niliyazungumza na niliyazungumza vizuri ni hiyo, kiasi kwamba unajua unapozungumza siasa watu wanafikiria, na ukizungumza katika namna ambayo uko juu ya vyama vya siasa unaonekana kama we ni mpinzani kabisa, na ni mpinzani unatafuta nafasi. Kwa hiyo mwanzoni kabisa walikuwa wananiita kila chama cha siasa.
In March 2010, the U.S. ambassador to Tanzania, Alfonso E. Lenhardt, awarded Ananilea Nkya the U.S. Tanzania Women of Courage Award. In 2012, together with other activists, Ananilea led a protest at Selander Bridge to pressure the government to end the doctors' strike. She was detained with other activists. Despite such intimidation, Ananilea remains courageous. She believes that fear has no place when fighting for justice.
Kuna uoga mwingine ambao yani ni wa mtu mwenyewe kujitakia, kwamba sisi kwamba tunajali zaidi maslahi yetu binafsi, kwamba shida ikimpata fulani pale sio shida yake. Yaani shida ikikupata wewe sio shida yangu. Shida akimpata kaka akipata shida pale kama mwandishi sio shida yangu, mpaka nifikwe mimi. Watanzania ndio tuna tabia hilo ya ubinafsi ule mbaya wa kwamba ukimwona mtu anafanya kitu unamwambia shauri yake, ni kwa nini anahoji, lakini hajui kwamba ulikuwa unahoji kama, kwa sababu kama kesha kafanyiwa mtu yule pale akifanyiwa, msipohoji kesho atafanyiwa huyu na mwisho hiyo utafikia kwako, kwa sababu ukishamaliza hao si utakuwa ndio umebaki, utafanyiwa. Kwa hiyo mimi nina tabia ile ya kusema kwamba mimi kila mtu duniani Mungu anamleta kwa sababu yake. Nilijengewa maisha hayo toka utoto wangu. Sina namna Na sitakuwa nimefanya haki kwa Watanzania wenzangu wala kwa mtu yote ambaye yuko hai kama nitakuwa nimeona jambo baya alafu nikalinyamazia.
Ananilea Nkya has been targeted and often from seemingly random unknown culprits. However, it is clear that nothing was random about this one particular incident.
Sasa siku moja niko ofisini jioni, pia ilikuwa kama saa 12:30 giza linaanza hivi. Nikiwa ofisini kwangu pale TAMWA, akaingia mtu mmoja pandikizi mrefu mrefu pande kabisa. Nikamcheki huyu mtu, mbona sina appointment saa hizi na mtu yote, na kwa nini aje peke yake? Kwa sababu kama ofisini kwangu lazima aje na yule binti anayeruhusu watu. Ni jioni, watu wameshaondoka. Bahati nzuri kulikuwa upande wa pili wale wa akaunti, na hapo mmoja tunafanyaga harakati kwenye deski pale alikuwa hajaondoka. Kilicho ni save ni sauti. Nikashout, jamani, naingiliwa, kuna mwizi. Aliposikia hivyo anasikia watu wanatokeza kwa kule, na yeye akachomoka chap akatoka. Lakini ni mtu alikuwa amejiandaa au ameandaliwa kuja kunikaba. Niishie hapo ofisini silent like that. Kwa hiyo katika siku ambayo niliona kwamba kumbe vitu hivi vinaweza kuwa hatari, labda walitaka kunizuia nisiendelee kuzungumza, kwa sababu nilikuwa nazungumza kwa ajili ya hiyo watu kwamba yani watu lazima haki izingatiwe. Sijui wakati huo kulikuwa mpaka majeshi yalikuwa yanaingilia uchaguzi. Ilikuwa wapi nchi yoyote duniani majeshi yanaingia kwenye sehemu ya uchaguzi? Demokrasi ni kwa ajili ya vyama vinapambana kwa sera na kukubalika kwao, lakini sio na majeshi na polisi wanaingia. Kwa hiyo nikadhani hiyo walikuwa wananitest au walikuwa wanataka kuni silent kwa kunikaba niishie hapo ofisini, wafikirie labda nilizimia whatever, kwa sababu naamini angeweza kunifanya chochote nikafa bila mtu yoyote kujua kwamba kulikuwa na kitu gani. Kwa hiyo hapo ndo niliona kidogo siku ambayo naikumbuka. Sijawahi kuwa na siku ambayo naikumbuka kwa ubaya, kwa sababu hizo zingine za harakati za kukamatwa niliona kwa uzuri mimi. Niliona kwa uzuri mkubwa kabisa, kwa sababu haikuishia hapo kwenda jela, haikuishia hapo. Tulipokamatiwa ndo kulikuwa na hatari zaidi, kwa sababu tayari ilikuwa nawekewa bangi mfukoni. Kwa hiyo ili nikamatwe na kosa, kwa sababu lazima mwanaharakati unafanyiwa chochote ili uonekane wewe una hatia, wajue kwamba wewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo nilivyoona kuna mtu ananilazimisha hapo kwenye gari anishike, nisema usinishike, unishike. Mimi niko tayari kuvua mpaka nguo za ndani ili nichekiwe kwanza hapa hapa kabla hujanikamata. Wenzangu wanithibitishie kwamba sina chochote kibaya, kwa sababu unaweza kuwa wewe una bangi. Na aliposikia nimetamka hivi akashtuka na akakimbia. Ina maana alikuwa na bangi yule polisi.
As an intellectual, Ananilea, who has a master's degree from Cardiff University and a doctorate from the University of Bradford, could have opted for a quieter white-collar job or to hold a public office. However, as she explains, she never aspired for this, and in her eyes, activism is a calling from God.
Kama Mungu amekuitia kusimama kwa ajili ya watu wengine kwa usafi huo, simama. Simama. Usiseme unaenda kwenye harakati ili nipatie kwenda kupatia niweze na mimi kupata nafasi ya uongozi. Kwa sababu kuna watu wameingia na hata mpaka leo wanasema, mbona huwa Ananilea haingii bungeni? Mbona anafaa tu kuwa mbunge? Mimi sizungumzi ili niingie bungeni. Naizungumza ili mifumo ibadilike, yeyote atakayeingia bungeni aweze kutekeleza masuala ya umma kikamilifu. Anayeingia kwenye halmashauri kama diwani aweze kufanya vitu ambavyo vitasaidia rasilimali za wananchi, kodi za wananchi zirudi kwa wananchi. Kwa hiyo kama umesimama namna hiyo, unaingia kutetea nchi kwa sababu hiyo ya maslahi, kutetea kwamba rasilimali za umma zirudi kunufaisha Watanzania, Mungu anakusimamia. Kama umeamua kutetea haki, simama, tetea. Watakuwepo watu wa haki wengine, hata kama uko peke yako, simama, kwa sababu ni karama yako.
With such a stellar career in journalism and activism, this courageous woman is not planning to stop or rest anytime soon. Ananilea hopes to remain fighting for justice in Tanzania.